Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Islam, baada kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Inshallah, katika darasa iliyopita tuliona faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratu Al-Insan. Sasa hivi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaangalia faida ambazo zinapatikana katika Suratul Qiyama, la uqsimu biyaumil qiyama. Hadithi inasema anin nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu qala man qaraa suratul qiyama hushira musfirra alwajhu wa idha talaha alasi rajaa wattaghadha wataba. Mtume Muhammad anasema man qaraa suratul qiyama, mtu yeyote atakayesoma suratul qiyama, yani ukasoma la uqsimu biyaumil qiyama, ukiisoma sura hii basi hushira, siku ya kiyama atafufuliwa mtu huyo musfarra wajha, hali ya kuwa uso wake umepiga rangi ya njano. Ukisoma suratul qiyama, la uqsimu biyaumil qiyama, siku moja tu ukasoma mara moja tu, hata hapo ulipo ukisoma tu hii, basi siku ya kiyama, kwa mujibu wa maneno ya Mtume haya, asema siku ya kiyama utafufuliwa na Allah hali ya kuwa uso wako unang'aa rangi ya njano, unapendeza kwa rangi ya njano siku ya kiyama. Hiyo ni faida moja ambayo inapatikana katika suratul Qiyama. Kwa hiyo soma inshallah. Lakini faida ya pili pia akasema wa idha talaha al-as, sura hii akiisoma mtu aliyekuwa akafanya maasi, pengine mtu ashazini sana, ashavuta bangi sana, ashalewa sana, maasi makubwa ashafanya, sawa. Sasa sura hii akiisoma, basi mtu huyo anasema rajaa, atarudi nyuma kwenye kufanya maasi, yanake hatofanya maasi. Wataadha, na atapata mawaidha makubwa akiisoma hii suratul Qiyama. Wataba, lakini pia atatubia madhambi yake. Au wewe mwenyewe hapo, ikiwa unamwona mtu fulani anafanya maasi sana, anafanya zinaa sana, anafanya riba sana, maasi yamekuwa mengi sana, basi msomee tu hii la uqsimu biyaumil qiyama. Ukimsomea sura hii, basi rajaa, atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wataadha, na kisha atapata mawaidha, kwa sababu ndani yake kuna aya za kuhofisha, aya za kiyama. Lakini pia wataba, atatubia madhambi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sura Qiyama ukisoma ina faida hizo mbili. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, itumie hii sura Qiyama, ina siri kubwa sana, ina mambo makubwa sana, na utapata faida kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo insha Allah zifanyie kazi hizi na endelea kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho mpaka tumalize msahafu wote, kutoa faida na fadhila za sura ambazo zinapatikana katika hadithi za Mtume na kwenye Qur'ani al-Karim. Inshallah ukihitaji kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS WhatsApp kwa namba hii 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili nikuunge kwenye grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.